Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Mungu niliyembeba, Mungu wa madhabahu ya HOMINA, yeye ni pendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Ibada zake na injili yake tunaipata kwa imani, lakini yeye ni neno. Manake ukitaka kusikia sauti ya Mungu wa HOMINA ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, sauti yake utaisikia kwenye neno. Kwa hiyo hili neno ambalo tunalo leo na siku zote ndio Mungu mwenyewe, ni uhai, ni maisha. Injili hii iko chini ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Injili ni ya imani, inaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu anaishi palipo patakatifu. Kwa tuhakikishe tukimtaka Roho Mtakatifu, tuhakikishe tunaishi katika utakatifu. Tuvae vazi la utakatifu. Na utakatifu ni manukato ya Mungu. Ukitaka umpendeze Mungu, wewe tembea kwenye utakatifu. Unasikia tu Mungu, tembea kwenye utakatifu. Kwa hiyo hii injili ya Agano Jipya niliyotumwa nayo mimi kama mtume Mwansasu ni injili ya imani, ni ya mwana wa Mungu. Ukiamini kuwa Yesu ndiye Masia, kuwa ni Kristo, kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa alikufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Ukibeba hiyo imani, hakika hii injili itaondoa magonjwa kwako, itaondoa roho ya umaskini, itaondoa shida mbalimbali kwa kupitia hili neno, kwa kuwa huyu Yesu ni neno na huyu Kristo ni roho. Ondoka mwilini, mtu wa Mungu, rejea rohoni. Ibada zetu ziko rohoni, watu wa Mungu, na hizi ibada zina vita katika ulimwengu wa roho. Kwa ukiona hii ibada ukiichukua katika ulimwengu wa roho, hakika utamuona Mungu katika ulimwengu wa roho. Ondoka mwilini. Lakini huyu Mungu niliyembeba ana sifa. Sifa mojawapo ya huyu Mungu ni nuru. Mnasikia watu wa Mungu? Sifa mojawapo ya huyu Mungu ni nuru. Ya pili ni uzima. Ya tatu ni upendo. Kwa huyu Mungu ndo sifa zake. Manake ukimchukua kakaa ndani mwako, hakika kwako giza lazima liondoke, utapokea nuru. Kama ulikuwa na umauti, shida zimekujaa zilizo nyingi zitakuondoka, hatimaye utakuwa na uzima. Hakika roho ya upendo itakaa kwako, Kwa kuwa yeye ni pendo. Kwa hiyo lazima uwe na sifa kama hizi, tutajua kweli Kristo anaishi ndani mwako. Mimi ni mwanadamu tu, akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye anayenena, ndiye anayewafundisha, ndiye anayehubiri mbele yenu. Ondoka mwilini, mtu wa Mungu, rejea rohoni. Maisha yako yanaenda kuisha kwa kupitia ujumbe ambalo ni neno, ndo Mungu mwenyewe. Leo ni siku ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Ni ubatizo ambao nimetumwa nao mimi Mtume GK Mwansasu kwa karne hii ya 21. Ni ubatizo ambao ni ubatizo ulioandaliwa baada ya ufufuo. Unamthibitisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Unamthibitisha Yesu kuwa ni Masia. Unamthibitisha Yesu kuwa yeye ndiye zaidi ya miungu mingine. Manake ukiupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, hakika shida, dhiki vitaondoka. Yaani manake ndani mwako kutakuwa na nuru, kutakuwa na uzima, kutakuwa na upendo. Watu wa Mungu, kuna batizo za aina nyingi, lakini mimi kama mtume nimetumwa na huu ubatizo niwaletee. Ni ubatizo wenye ahadi toka enzi za Yohana Mbatizaji. Ni ubatizo halali, upo kimaandiko, na kama upo kimaandiko ukiweza kuupokea katika ili agano jipya la mwana wa Mungu ambalo hakuna agano jinginelo, hakika ni silaha pekee kwako. Watu wa Mungu, ubatizo ukiingia kwako, shetani lazima akimbie. Amini, pokea. Ukipokea utaona mabadiliko. Yohana naye alikuwa ni nabii aliyetumwa kwa wakati wake. Naamini ubatizo wake, ubatizo wa maji mengi wa Yohana Mbatizaji, ndio ubatizo uliozoeleka. Dini nyingi, madhehebu mengi yamezoea huo ubatizo wa kuzamishwa wa maji mengi, unaitwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Yule aliitwa Yohana, mimi leo naitwa Mtume GK Mwansasu. Nimetumwa na Mungu niwaletee ubatizo. Amini, ubatizo uliahidiwa baada ya Kristo kufufuka. Unamthibitisha Yesu kuwa ni silaha pekee itakayokufanya wewe uweze kuondokana na uchafu kwako. Yohana ni Yohana, narudia tena. Yeye anaitwa Yohana Mbatizaji na ni agano la kale kwa ule wakati wake. Ni agano la kale. Ndio maana hata Yesu alibatizwa na yeye. Ni ule wakati. Ni ule wakati. Yohana angebatiza huu ubatizo baada ya ufufuo wa Yesu, tungesema ni agano jipya. Lakini ni ubatizo uliotumika agano la kale, ingawa historia yake na hadithi yake ipo kwenye agano jipya. Ni rejeo, watu wa Mungu, mnasikia? Hii ni rejeo tu. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Ukijiungamanisha katika roho na kweli, hakika roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo atawisha, ataweza kukupa maandiko na kukuelekeza ya kupasayo kuyatenda. Yohana mwenyewe alikiri kwamba yeye anapita tu, yeye yuko kwenye maandalio kwa ajili ya ubatizo. Ni baada ya Yesu kufufuka, agano jipya, ubatizo sasa ndio unaanza kutumika. Nimetumwa nao mimi, nimetumwa nao mimi, na naomba upokee. Una nafasi sana kubwa kwako wa kukushindia hii vita. Watu wa Mungu, tuko vitani. Unasikia? Chini ya jua tuko vitani. Shetani yuko kazini. Yuko kazini. Babu yako yuko kazini. Miungu ya ukoo iko kazini. Madhabahu za ukoo ziko kazini. Hazitoki kwa kupitia ubatizo wa maji mengi wa kuzamishwa.
Madhabahu zinaweza kukuachilia, miungu inaweza kukuachilia, hasa pale utakapopata ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Watu wa Mungu, ubatizo unawekewa mkono, ndio utofauti wake. Unasikia? Unawekewa nini? Mkono. Kuna nguvu. Na ubatizo waliachiwa mitume, ni ahadi ya Baba kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Anayetenda kazi ndani mwake ni Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Kwa ndani ya huu ubatizo unazaliwa upya, unafufuka. Watu wa Mungu si ni wafu. Maisha tunayoyaishi sio yenyewe. Kwa hiyo manake tabia za mwili, matatizo mbalimbali, hakika ukikubali kuupokea ubatizo katika roho na kweli, vinaweza vikakuachilia ukawa uko huru. Kwa hiyo shetani anachoogopa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ambao tunawekeana nini? Mikono. Shetani hata ungezamishwa vipi, wala haogopi. Wala haogopi. Nilipenda niwaambie hilo kwa sababu mimi nimetumwa. Mazoea tulizoea ubatizo wa Yohana. Narudia tena, ubatizo wa Yohana ni maandalio tu ya safari ya mwana wa Mungu katika udhihirisho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ibada za ubatizo ziko kwenye ulimwengu wa roho. Kule Yohana alibatiza kwa maji katika mito mbalimbali. Umeelewa? Yalikuwa ni maisha ya kimwili. Ndio maana anasema ni agano la kale. Yeye alikuwa na maandalio kwa ajili ya agano jipya yenye ibada za imani katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Umeelewa watu wa Mungu? Yale maji mliyoyaona ambayo yalitumika na Yohana katika mito, yanayotumika kwa sasa kwenye dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, yale maji kwa sasa ndio Roho Mtakatifu. Hapo naomba uandike vizuri, utaulizwa. Unielewa? Kwa Roho Mtakatifu kiroho ni maji. Kwa maji ni Roho Mtakatifu. Unielewa watu wa Mungu? Kwa sababu yalikuwa ni ibada za kimwili za maandalio ya ibada za rohoni, ndio maana watu walikuwa wanaenda wanazamisha kwenye mito, wanakitafuta mito, wakitafuta maji. Zilikuwa ni ibada za wapi? Za mwilini. Ibada za rohoni baada ya ufufuo zinamwakilisha Yesu kuwa mwana wa Mungu kwa njia ya kuwekewa huu mkono. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa ufupi, katika Agano Jipya kwenye ibada za rohoni, yeye ni maji. Mmenielewa hapo? Nani hajanielewa? Nimejaribu kuelezea kwa ufupi ni nini ndani yake na kinachotakiwa na kile ambacho kitakusaidia. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo ubatizo wa Yohana ni alama ya kumwingiza mtu katika maisha mengine. Mmenielewa? Ule ubatizo unaotumika kule wa kuzamisha ule ni alama tu ya maandalio ya kukutoa kwenye mazingira fulani kukupeleka kwenye hatua nyingine. Hatua tunayoiongelea ya pili ambayo imeshaandaliwa kwa ubatizo wa Yohana ni hii ya kuwekea mkono, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Tena ni utangulizi unaomtumainisha ujio wa nyakati za Masia. Kwa hiyo Yohana alikuwa anafanya ule ubatizo akiandaliwa Masia, yaani akiandaliwa ujio wa Kristo. Neno watu wa Mungu. Kwa hata leo hii makanisa yanabatiza kwenye ubatizo wa maji mengi, wako kwenye maandalio ya Agano Jipya la kazi la mwana wa Mungu ambaye ni Masia, ambaye ni Kristo. Ukiwa mwilini si rahisi kunielewa. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Kwa Yohana alikuwa ni utangulizi tu, na maandiko yapo yanaelezea, lakini uvuvio ambao nimeubeba mimi ambao unakuletea haya maandiko ni kwa kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Nanielewa watu wa Mungu? Nanielewa? Nanielewa?
Kwa hiyo unapobatizwa na ubatizo wa maji mengi ni maandalio ya ujio wa Kristo. Kwa hiyo kile tendo kinachofanyika kwenye madhehebu na dini wala sikipingi, kiendelee kufanyika tu. Ndio maana kuna hatua ya pili ya kumpokea mwana wa Mungu, uokovu rasmi ambao ni silaha ya kupigana na adui. Nani hajanielewa? Kwa hiyo kisha batizwa na ule ubatizo wa Yohana wa kuzamishwa kwenye maji mengi, kwenye madhehebu, kwenye dini, kwenye Upentekoste, pale unasubiria sasa asilia yako katika Agano Jipya. Lazima upokee ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Ndio maana leo hii tumekutana mara hapa kwa kupitia hii madhabahu ya HOMINA. Mimi ni mtume, nimetumwa na hii package na huu ujumbe kwa ajili ya watu wa Mungu. Mimi ni mwanadamu tu. Wewe umeletwa mara hapo, hiyo ni roho na ilinda kwa sasa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sina miliki na wewe. Kwa imani unastahili kupokea. Unanielewa watu wa Mungu? Umenielewa? Umenielewa? Huu ubatizo una faida yake. Umenielewa? Una faida. Unapata ujasiri, tabia za mwili zinakuondoka. Yaani ukishabatizwa na huu ubatizo, tabia za mwili zinafanyaje? Hasira, kutojua kusamehe, vitu vingi vya ajabu vinakuachilia. Lakini vinafuatana na nini? Maamuzi yako kutoka wapi? Rohoni. Usiwekewe mkono kwa sababu unaiga. Wengi watu wanabatiza watu katika ubatizo wa Yohana kwa kuiga tu. Na watu ndio maana wanaambiwa mbona mimi sijabatizwa? Yaani akienda akizamishwa kule anajua kweli ana nini? Ana Mungu. Hapana. Ndio maana miungu ya babu yako, shida mbalimbali bado zimekushikilia. Hata kama zimekushikilia umeokoka, bado ukitamka huna nguvu ya namna ya kumshinda shetani au kuliondoa giza. Tabia za mwili zitakuondoka. Tatu, utatambua karama yako. Lazima utambue karama yako ukishapitia ubatizo, hasa kama umeamua kutoka rohoni. Ukitengeneza maisha mapya, Kristo akachukua nafasi ndani mwako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ukatembea kwenye utakatifu. Kuna vitu ambavyo vilijificha, karama zako hakika utaanza kuziona. Kama ulikuwa ni mhubiri, utaanza kuona unakuwa na shauku ya ajili ya kuhubiri Injili. Na kama ulikuwa unahubiri lakini kuna kitu ulikosa, ulikuwa si jasiri, baada ya ubatizo kuna ujasiri utakuingia ndani mwako. Una uwezo sasa wa kwenda kupeleka injili ya kweli ya Kristo ambayo shetani hawezi. Hatuna ujasiri, tunapigwa na wachawi ni kwa sababu tumezamishwa kwenye maji yaliyo mengi. Sisemi ule ubatizo haufai, nimewaambia ni maandalio. Mmenielewa watu wa Mungu? Mimi nimewaambia ni maandalio. Ndio maana nasema ni agano la kale. Kwa hiyo ubatizo una faida nyingi sana sana, upo kimaandiko. Lakini leo mimi nachotaka tusimame tu sehemu moja. Mmenielewa? Mmenielewa? Katika faida ya hasa ile ya pili, tabia za mwili zinakuondoka. Mmenielewa? Tabia za mwili zinatakiwa zikuondoke. Lakini ni tabia ipi ambayo leo nimepewa kibali zaidi ili kuondoke zaidi, ili Kristo aweze kukaa baada ya ubatizo? Ni ile roho ya kusamehe. Wangapi hamjanielewa? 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 Katika zile tabia tatu, zile faida tatu, kuna ujasiri, tabia za mwili na karama. Leo nimepewa kibali cha kusimama kwenye tabia za mwili kwamba leo zitatuondoka, lakini hasa hasa ni tabia ipi Tabia ile tulionayo ya kutojua kusamehe.